Mambo wapenzi, karibuni sana katika channel yangu, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Leo hii kwenye hii video utaona umuhimu na hasara ya kununua vitu online. Pia vile vile nina furaha sana kwa sababu vitu vyangu vimefika kutoka Kikuu, niliviagiza, ninavyo hapa. Kuna moja, mbili, tatu, vitu vingi nishavifungua, lakini nitakuja kuwaonyesha, na kama utakuwa interested labda nitakuinspire ukavinunue na wewe. Kununua vitu online kuna faida na hasara, na mimi nitakuwa nazungumzia kutokana na experience yangu ambayo mimi nimeipata kutoka kununua vitu online, na app ambayo mimi naitumia sana ni AliExpress na Kikuu. Kama ndo mara ya kwanza katika channel yangu, mambo, naitwa Shania Matanji, na katika channel yangu nazungumzia kuhusiana na urembo. Naomba usubscribe hapo chini ili kunisupport, ipe hii video dole gumba hapo chini, comment below, kwa sababu ukifanya hivyo ndo video yangu itazidi kukua, channel yangu itazidi kukua, alafu itazidi kuwaletea vitu vizuri vizuri vizuri. Tuanze na faida ya kununua vitu online. Faida ya kwanza, kuna vitu ambavyo ni bei rahisi kwenye mtandao kuliko ukienda Kariakoo au ukienda duka lolote hapa. Hii blush nilinunua kama 9,000 na hivi, lakini sikumbuki vizuri price yake, lakini niliulizia Kariakoo ilikuwa ni shilingi 25,000. Nilijaribu kuangalia kwenye Instagram watu wanauza mbalimbali shilingi 20,000, sana sana ya bei ya chini nilikuta shilingi 18,000. Pili, kununua vitu online ni unapata vitu unique ambavyo hata Tanzania saa nyingine havipo. Kwa mfano kama mimi napenda vitu vya kipekee, napenda vitu ambavyo sio watu wengi wanavyo. Kwa mfano kesi za simu kama hii ina nywele nywele, ipo tofauti. Kama unapenda vitu unique ambavyo sio vingi Tanzania, kwa mfano nguo, makeup au cases kama hizi, eleni au anything, unavipata online. Kununua vitu online imeturahisishia tuweze kuvipata vitu ambavyo sio lazima nisafiri mpaka Dar es Salaam, lakini navipata mahali popote niliko. Unahitaji tu simu na bando. Una haja ya kuzunguka, unafungua tu kwenye mtandao au kwenye app ambayo kwa mfano kama unatumia Kikuu au Amazon au eBay au AliExpress, unaangalia vitu ambavyo unavitaka, unabonyeza na kulipa, alafu vinafika mpaka uliko. Pia kununua vitu online inaweza kuingizia wewe hela. Watu wengi wenye YouTube au unaionyesha product fulani, ukaacha link, ukatengeneza link na watu wakainunua ile product, unalipwa kidogo. Kwa hiyo inalipa, unanunua kitu lakini ukireview watu wakakinunua unapewa hela. Au kwa mfano kwenye Kikuu unapewa coupon ambayo unanunua vitu na vinakupunguzia. Tuzungumzie hasara sasa. Hasara ya kununua vitu online. Kwanza, ukitaka kitu hapo hapo huwezi kupata hapo hapo, inachukua muda saa nyingine. Kwa mfano kwenye Kikuu sana sana nimeona muda ambao unachukua sana product kufika karibu mwezi, lakini kuna vitu vingine ambavyo vipo Dar es Salaam. Kwa mfano hii pochi nilinunua kwenye Kikuu, ilifika ndani ya siku 6 kwa sababu ilikuwa Dar es Salaam. Pili, picha, saa nyingine picha ambayo imewekwa kwenye website au app inakuwa tofauti na product ambayo unaifikiria kichwani mwako. Kitu cha kufanya ili uepukane na hiyo, unatakiwa ugoogle. Kwa mfano ukiona labda hujui iPhone 6 ukubwa wake ipoje, nenda YouTube, angalia watu wanavyo review hiyo simu, stick, rangi ya lipstick. Angalia kwenye YouTube kwanza watu wanai review vipi hiyo lipstick, au kama ni foundation, especially kama haujui rangi sahihi ya foundation yako, inakuwa ngumu kidogo kushop online, kwa sababu saa nyingine inawezekana ikaonekana ni nyeupe kidogo afu ikaja nyeusi sana, au ikaonekana nyeusi kidogo kumbe ikawa ni nyeupe sana kuliko ngozi yako. Pia ili ujue vizuri hiyo product, nenda chini kwenye review, watu wengi wengi ambao wamenunua, wale watu wanakuwa wameweka picha halisi ya ile product ambayo imewekwa. Kwa hiyo ni vizuri kufanya research kidogo kabla hujaagiza, kwa sababu unaweza kuagiza kitu ambacho sio ambacho ulichokiona pale kwenye. Kama nilivyosema, nina vitu hapa ni ambavyo nimevipata kutoka Kikuu, nishavifungua, lakini nataka tu niwaonyeshe.
Kwa hiyo hizi ndo package ukinunua vitu online. Kwanza na hii package ya kwanza, ndani yake kuna package mbili, hii hapa na hii hapa. Hii hapa ni foundation ya Fenty Beauty by Rihanna. Nitaacha bei ya vitu vyote hapa. Kwa hiyo hii ndo foundation ilivyo. Unaifungua hivi na una pump kama hivi. Hii ndo rangi yake, ni rangi yangu kabisa. Rangi yangu kabisa, ukishai blend ikakaa vizuri inapotea kabisa kwenye ngozi. Cover ya pili hii hapa ni lipstick. Hili lipstick ya Dose of Color. Hii ni brick. Kwa hiyo hii ndo lipstick yenyewe, rangi yake, na ndo hii hapa niloipaka. Hizi lipstick niliagiza mbili, lakini rangi tofauti. Alafu hii hapa ni hii hapa nyekundu. Kwa hiyo hii hapa inaitwa Kiss of Fire. Hizi hapa mbili tofauti kabisa. Ngoja nikuonyeshe hapa. Kama unataka kununua lipstick hizi ni nzuri sana. Kwa hiyo hii hapa umeona nyekundu kabisa ni Kiss of Fire, na hii hapa brick, kama sio nyekundu ni kama pink lakini nude. Kwa hiyo hii nyekundu, hii ni kama pink kidogo, na hapo unaona. Pia nimeagiza foundation ya MAC. Napenda sana MAC, sasa original MAC original kwa Tanzania huwezi kuigusa. Like hii hapa sio kubwa sana lakini ni perfect, yani ni rangi nzuri ambayo ipo vizuri. Na kwa MAC natumia N50. Kwa hiyo hii ndio box lake. N50 ndo rangi yangu kwenye foundation za MAC. Kwa hiyo kama una rangi kama yangu na unatafuta foundation ambayo ili ikufae, MAC N50. Watu wengi weusi wanatumia hiyo. Kwa hiyo umeona nilivyo blend hapa hata ionekana. Na uzuri wa foundation inatakiwa uiblend mpaka ipotee. Pia niliagiza hii hapa eyeliner na zilikuja mbili kama hivi. Mbili zinakuwa kama hivi. Hii inakuwa rahisi kupaka hii liner ya juu hapa, ndo nimeitumia katika kupaka hii juu ya macho. Na inakuwa rahisi kwa sababu kwanza ipo, yani kiandikio chake chembamba, especially kwa watu ambao wanajifunza kama mimi, kwa sababu mimi sio makeup artist, sijui jinsi ya kumlemba mtu, ila tu waga napenda kujifunza. Kitu kingine nilichonunua ni hii hapa. Hii hapa ni steamer. Test yake ni kama, naomba usikie. Test yake ni kama nylon hivi. Ni steamer. Wakati ukishaosha nywele zako upo nyumbani, ukaosha vizuri shampoo yako, ukafanyia steaming, halafu unatoka unavaa labda kofia ya kuogea, halafu juu yake ndo unaweka hii hapa. Ukiweka hii, ukivaa hivi, halafu kuna hizi kamba hizi unafunga vizuri, unakaza, halafu kama una dryer ya mkono unaiweka hapa, alafu unaiwasha. Kwa yule moto unapita, unakuja unafanya steaming. Kama umependa video yangu, subscribe hapo chini. Naomba sana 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 usiondoke bila kusubscribe na kuomba ili langu endelee kukua. Bye, tutaonana katika video nyingine. Bye.